I have asked all the primary school head teachers in Nairobi to report directly to our lands team of any encroachment in public school land in Nairobi. Lazima turudishe mashamba ya mashule yetu. Tusikubali biashara ifanywe na mashamba ya mashule yetu ati zichukuliwe na mabwenyenye. Hawa watoto wetu wanastahili kuwa na uwanja ya kucheza, si ni kweli? We must work together to make sure that our children are fed. We have a school feeding program that is going to start in the next financial year. Between now and the end of June, we are building 10 central kitchens in Nairobi. The county assembly passed the budget. We are now tendering. Each of those kitchens is going to serve 15 schools to make sure that our children every day will get a nutritious meal, 650 grams.
Sisi watu wanaweza kukua wako na zile plastic wako nazo, lakini sheria yetu pia inakataza. Lakini sisi wana Kiambu tunashindwa na kuweka tauni yetu ikiwa safi, tunashindwa na kuweka kaunti yetu ikiwa safi kila mahali mpaka Thika na wapi. Na ndio tukasema hatuwezi shindwa. Tukasema kila Saturday ya mwisho wa mwezi tutakuwa tunajitokeza. Leo kwa vile ni siku ya kwanza, watu walijikokota kidogo, lakini huu mpango ni mpango wa kuanzia mapema, na mimi najua hapa hakuna mtu mvivu. Ungekuwa mvivu ungekuwa uko usingizi umelala. Na sisi watu wa Kiambu tunatambuliwa kwenye hii nchi nzima kama watu wa bidii.
Wife Evelyn Ogutu have been ordered to pay back the 26 million that they fraudulently acquired from the County Assembly of Homabay, and we let the same be referred back to the state for the use for public interest. This is an investigation that had taken place a little earlier, and the matter was filed in 2018. The process is complete, and that's how we were able now to get the judgment in favor of the commission yesterday.